Mchezaji Romelu Lukaku amechachamaa kabisa na sasa anasema kwamba uongozi wa Serie A, kwa maana uongozi wa ligi kuu katika taifa la Italia, lazima uchukue hatua kali kutokana na vitendo vya kibaguzi ambavyo amefanyiwa. Amesema hatua ya kweli wakati huu, na hii ilikuwa ni mara baada ya yeye kuamini kuwa amedhulumiwa kibaguzi na mashabiki wa Juventus kabla ya kutolewa nje kwa kupewa kadi nyekundu siku ya Jumanne. Alionyeshwa kadi ya pili ya njano kwa kuweka kidole mdomoni mbele ya mashabiki wa nyumbani mara baada ya kufunga penalty dakika 95 katika mechi ya Coppa Italia. Anasema kwamba historia inajirudia. Mshambuliaji huyo wa Inter Milan aliandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram na kwamba alipitia hali hiyo mnamo mwaka 2019 na sasa anadai kwamba amebaguliwa tena mnamo mwaka huu wa 2023. Akinukuliwa tena anasema mchezo huu mzuri unapaswa kufurahiwa na kila mtu, akimaanisha kuwa hakuna ambaye ni bora zaidi kwa maana ya rangi, isipokuwa mchezo wa soka unaunganisha watu, haijalishi ni mweusi, mweupe, wa kijani au blue. Hizo nimeongeza mwenyewe. Lakini yote kwa yote, vitendo vya kibaguzi hasa ubaguzi wa rangi vimekuwa vikiwaandama sana wachezaji ambao wana asili ya Afrika, wakionyeshwa ishara tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kufananishwa na wanyama kama nyani, wakirushiwa ndizi ndani na vitu vingine chungu nzima, ili mradi kuwavunja moyo ama kuwakatisha tamaa. Sasa yeye anakomaa na uongozi ambao unasimamia ligi kuu katika taifa la Italia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.